Baba, huyu ni mwanamke ambaye nimempenda na nimeamua kumuoa. Ninaomba babu nibariki, usiungane na mama yangu. Najua nimeingia kwenye maamuzi ambayo mngeweza kuniamulia, ila kiukweli huyu ndo mwanamke ambaye mimi nimeamua kumuoa.
Unachokisema una uhakika nacho? Umeshachunguza vizuri? Umeshachunguza vizuri? Nijibu ndio au hapana. Umeshachunguza vizuri?
Ndiyo, nimemchunguza.
Yule dada unamjua vizuri historia yake?
Baba, usiniambie kama na wewe unaungana na watu ambao wanasema kuwa ni
Siungani na mtu yeyote, wewe ni mwanangu. Sitaki upotee. Sitaki upotee. Unanielewa? Yule mtoto, kwa taarifa yako, niongee pole pole, ni mgonjwa. Unanielewa? Yule mtoto kama nilivyokusikilizisha hapo, yule ana ukimwi. Sitaki nikupoteze. Sitaki nikupoteze. Wala katika hili sina chochote cha kukwambia kupunguza wala kuongeza. Nimesema
Baba, mi najua na ninaelewa kuwa kweli ni mwathirika na tulienda kupima, lakini kwani yeye hana hisia kama za wanawake?
wewe umeathirika.
Hapana, hapana.
Kuna dawa ya ukimwi? Sasa wewe ni taira. Hujui mazao ya ukimwi ni taira au? Au tukupime akili wewe? Hivi unaambiwa wewe si mwanangu?
Ndio.
Mtu huyu ana ukimwi. Wewe unaenda kuoa. Au unaongea na nani? Wewe si mwanangu, hebu niangalie. Hebu niangalie. Ndio wewe. Unaamua haya kufanya. Acha. Usije ukaniambia tena hilo swala. Sihitaji kumuona hapa huyo dada. Yaani sihitaji. Ukiamua kama wewe, potea kwenye macho yangu. Nimemaliza.